Kwenye ngumi imenyooka, kwanza ni mshukuru Mungu, afu cha pili tumeandaa kurudisha ile position ambayo tuliipoteza. Sasa tulipoteza sababu tukupigana muda mrefu, umeona, kutokana na baadhi ya changamoto za kiofisi, lakini tunaenda kurudisha kile tulichokipoteza na huenda tukawa zaidi ya pale. Yeah.
Wanasema Abedi Zugo ni bondia mjanja mjanja, anachagua mabondia, na ndio maana hapa katikati zimekuja fight kadhaa imeonekana kama amezikwepa hivi.
Kwanza niwaambie tu watu, mimi nimesaini mikataba na Kemon Sports. Kwa hiyo inapokuja fight yoyote sijifanyii maamuzi mimi. Umeona? Na kutokana na link yangu na watu wana mipango na mimi, ndio maana sikurupuki. Kuna kipindi kwa na nyota mbili, nikapewa fight ambayo nikiwa na thamani ya nyota mbili, nikapewa fight ambayo ya milioni 84 za Kitanzania. Timu ikaichomoa ile mechi kwa sababu waliongea na watu kutoka Marekani, wakaambia kama ikiwa mna uwezo kumtengeneza bondia akafika level fulani, basi hiyo ni hela ya soda tu, bora asicheze. Kwa timu ikalipokea lile wazo. Ikaja mechi ya mwisho baina ya mimi na Conor Benn, ilikopo dola pound 50,000, ambayo kwa dola ni kama dola 70,000, ambayo ni sawa na milioni 162. Bado timu tena ikaikataa. Umeona, na wakanipa sababu, bwana Abedi, Conor Benn kwanza amekuzidi kilo, umeona, wanakupush uende kwenye kilo za juu, umeona mechi kwako ni ngumu hivi na hivi. Kwa kaongea vitu vingi sana, umeona, wakaniambia wewe subiri, sisi tuna invest kwako, kwa kuwa na amani, ikifika muda sahihi utaenda tukupigana. Kwa ni watu ambao sisi tunapigana sio ili kufurahisha watu. Tunapigana kwa ajili ya manufaa na maendeleo ya baadaye, umeona. Na kutolea mfano mdogo, kuna watu kibao wanacheza mechi kibao za dabi hapa, lakini kiasi kwa wako pale pale nyota 1.5, nyota 2, nyota 1.5, nyota 2, hawaendi kokote. Sasa hizi ni ngumi. Kwenye ngumi kuna vitu viwili, ima upande renki uweze kukutana na watu ambao wanajulikana duniani na wenye nguvu na wenye majina, au upate pesa. Sasa ucheze mechi ambayo pesa ndogo na renki upande, hiyo mechi na kokote haina faida. Kwa sio kama ni wajanja, ila tuna akili ya tunachokifanya.
Mpinzani wako unamfahamu na unamzungumziaje?
Mpinzani wangu namfahamu vizuri, umeona, kwa sababu mimi wa South Africa, yani niliishi kule, umeona, pia nilitrain kule, pia nikiwa kule nishapata opportunity ya kufanya mazoezi na The Money Team, wakina Floyd walikuja kuna mabondia yao, nikafanya sparring nao. Kwa hiyo South Africa nawajua vizuri sana, ndio maana ni watu ambao siwaogopi kwa sababu tekniki zao zote nazijua, umeona. Kwa ni mtu ambaye ni mzuri, ashakuwa bingwa WBC mara mbili, umeona, na akapoteza tu mechi mbili, umeona. Kwa hiyo namjua vizuri, sina wasiwasi naye, na ndio maana kwa kujua mapungufu yangu nimeiomba timu kwamba naomba niondoke nikaweke kambi nje ya nchi, na ameridhia. Kwa baada ya media tour wiki hii, then nitaenda Uingereza kwa wiki mbili hizo.
Abedi,
Yeah.
huyu mpinzani wako ulikuwa upigane naye kwenye mtata mtatuzi, lakini na mlikuwa mpigania mkanda, lakini ile mechi ikaota mbawa. Ni kwa nini?
Sijui nisizungumzie mambo yaliyopita, lakini kiufupi ni promotion iliyotaka mimi inipigane na yule bondia na management yangu hawakufikia muafaka mzuri, lakini laiti angefikia muafaka, mimi kama mwanajeshi, timu inaponiambia nenda kapigane, sioji chochote, mimi naenda kupigana. Na timu ikiniambia bwana usipigane, basi na kaza zangu natulia. Kwa hiyo timu iliamua bwana hakuna kupigana kwa sababu ya ABCD. Ni kulikuwa hakuna maelewano baina ya Golden Boy Promotion na Kemon Sports Agency.
Asante.
Yeah.